Kwa jina naitwa Engineer Msama Kosani Msama, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Singida. Ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mkoa wa Singida. Kama mnavyoona hapa nyuma yangu ndio kibao kinachoonyesha mpaka kati ya Dodoma na Singida. Kwa hiyo hapa tayari mmeshakanyaga ardhi ya Singida, na kutoka hapa mpaka mwisho wa mradi huu ni kilomita 49, na hiyo itakuwa ndio mwisho wa mradi ambao ninafahamu mmetoka nao Handeni, ambao una jumla ya kilomita 460. Nafahamu pia kwamba hapa tuko na kundi la watu kutoka TANROADS makao makuu, Wizara ya Ujenzi na wakandarasi ambao wamefanikiwa kupata huu mradi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote Singida. Sisi Singida hatuna shida na material za ujenzi wa barabara. Mtaona kuna milima imejaa mawe, imejaa kifusi, lakini pia mtaona kuna wananchi wengi sana ambao ndio hasa rasilimali watu kwa ajili ya ujenzi wa mradi wetu huu. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mradi utakamilika watu wote wakiwa na furaha, na utakamilika watu wakiwa na amani, na utaleta maendeleo makubwa sana katika Singida yetu na mikoa mingine huko mlikotoka. Nafahamu kwamba huu baada ya Singida unaunganisha na mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na tunaishukuru serikali kwa ajili ya miradi hii ambayo ndio ile tuliambiwa ya EPC plus Finance. Hii ni mradi mpya na umeasisiwa chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na sasa unaelekea kwenye utekelezaji. Sasa hivi timu hii inapita kwa ajili ya kukagua eneo la mradi, kuona kama upatikanaji wa material za ujenzi wa barabara, maji, kifusi, mawe na watu pia watendakazi, na vyote hivyo naomba niwahakikishie kwamba vipo na sio shida kwa kweli katika eneo la mradi, hasa upande wa mkoa wetu wa Singida. Kwa kweli mradi huu utakuwa ni mwarobaini kwa sababu kama unavyofahamu Singida inaunganishwa na mikoa hiyo niliyoitaja ya Dodoma, Manyara, lakini barabara hii itatuunganisha mpaka na watu wa Tanga. Kwa hivyo usafirishaji wa mizigo, usafirishaji wa watu unakwenda kuwa rahisi zaidi, na ni vema uelewe kwamba hii barabara sasa inapita kwenye eneo ambalo ndio la kilimo. Kwa hiyo kuna mavuno mengi sana na kuna wafugaji wengi sana. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kusafirisha kwa urahisi zaidi mifugo yetu kwenda kwenye soko na mazao yetu kwenda sokoni, ili bei iweze kupanda na maisha ya watu yaweze kuwa bora zaidi. Ukaukaji wa mito, hii ni tatizo tu la hali ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini inapotokea kwamba masika, kipindi cha masika kimefika, maji ni mengi sana yanatiririka, kila mto unatiririsha maji. Lakini pia naomba nikueleze kwamba kwa mujibu wa utafiti wa watu wanaohusika na maji, katika Singida yetu hii maji hayako mbali. Ukichimba tu mita 70, 60 utakutana na maji mengi. Kwa hiyo ujenzi wa barabara hautakuwa shida kabisa kwa sababu maji yatakuwepo. Wananchi wa Singida wana furaha sana kuupokea huu mradi. Ni mradi ambao unakuja kuwaletea kuwaboreshea maisha. Kwa hiyo wana furaha sana kuupokea huu mradi, na kwa kweli wako tayari kutoa ushirikiano wa aina zote ili kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa bila vikwazo vyovyote. TANROADS Singida tumejipanga vizuri kwa sababu tunafahamu kwamba mkandarasi anayekuja ni mkandarasi mwenye nguvu na mradi wenyewe ni mradi mkubwa. Kwa hivyo tunajua kwamba tutashirikiana vizuri sana na TANROADS makao makuu katika kuusimamia huu mradi huu. Sisi wenyewe kama mkoa ndio jicho la kwanza la mtendaji mkuu, kwa sababu tutakuwepo kila siku katika kuangalia yanayoendelea. Lakini TANROADS kama mkoa tuna ushirikiano mkubwa sana na uongozi wa mkoa. Tunaye mkuu wa mkoa ambaye ni mchapakazi mzuri, tunaye RPC, tuna vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama, tuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo tuna hakika chini ya ushirikiano huo hakutakuwa na huu udokozi, wizi, masuala ya ugomvi, masuala ya Kukosa amani katika mradi, hivi vyote vitadhibitiwa na naamini tutashirikiana vizuri na hakutakuwa na shida yoyote. Unafahamu kwamba mradi kama huu wa barabara, hata kama unatumia mitambo ya ujenzi, lakini ile mitambo yenyewe tu kwanza inahitaji watu wa kuendesha mitambo hiyo. Wapo maopareta, wako madereva na watu kama hao, wako wasimamizi, lakini pia wale wafanyakazi watakaokuwa kwenye mradi huu lazima wanahitaji chakula, wanahitaji maji, wanahitaji pa kulala. Kwa hiyo tunaamini kote huko utakuwa ni eneo ambalo linaleta uzalishaji wa pesa, kwa sababu utalipa ili upate chakula. Wewe unapofanya kazi utalipwa mshahara, na watu vibarua watakao kuwa hapa, na sio vibarua tu, hata mafundi watakao kuwa eneo hili ndio watakaopewa kipaumbele katika kupata kazi. Kwa hiyo wote watalipwa mshahara, na mwisho wa siku uchumi wa eneo hili utapanda na kusababisha uchumi wa mkoa mzima kuchangamka.
Sisi ni wajenzi wa barabara, hatujipendelei, lakini hayo mawasiliano imara, kwanza huwezi ukafanya mawasiliano yoyote na maendeleo mengine yoyote bila kuwa na barabara. Ukitaka kujenga hospitali utahitaji nini? Barabara, kwa sababu kuna vifaa vya ujenzi utapitisha kwenye barabara uende kujenga hospitali. Ukitaka hata kwenda kuuza mazao yako wapi sokoni utahitaji barabara. Hata ukitaka kujenga shule ni barabara. Kwa hiyo Rais anataka kujitahidi kuhakikisha kwamba nchi yote hii inapitika, kwa sababu kuna maeneo mengi, kuna madini watu hawachimbi kwa sababu hawezi wapeleka mitambo ya kuchimbia madini. Kuna ardhi yenye rutuba ambayo unaweza ukalima na tukauza mpaka nchi za nje. Simesikia Ulaya kule saizi hawana chakula, wana shida, lakini ardhi yetu haitumiki kuzalisha chakula, tungezalisha tuwapelekee. Sasa itazalishaje chakula ardhi yetu kama hamwezi mkapeleka matrakta, hamwezi mkachukua bidhaa za mashambani za kilimo mkapeleka sokoni, sawa eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona ni vizuri ajitolee kwa wakati huu, aweke ile babu kubwa ya kilomita 2035 sio kitu kidogo, sawa eh? Sio kitu kidogo, ni kwa mara ya kwanza katika historia ya tangu tupate uhuru wa nchi yetu.
Asante sana. Hii barabara kwa hali ilivyo inakuwa ni kikwazo kwa hali ya kiuchumi, kwa sababu magari yanakuwa yanapitika, lakini kwa shida. Watu wanaleta magari yao yanaharibika, kwa hiyo mara nyingi hawafiki. Lakini pia tuna hospitali sasa hivi ni kubwa. Kuna mzungu amejenga hospitali kubwa hapa inaitwa Makyungu Hospital. Ni hospitali ya kisasa, lakini bado kutokana na barabara yenyewe jinsi ilivyo, bado kuna watu wanajifungua njiani kwa sababu ya barabara jinsi ilivyo. Mtu muda bado hujafika wa kujifungua, lakini kutokana na hali ya barabara jinsi ilivyo, mbele mtakavyoenda kule mbele mtaiona jinsi ilivyo. Kwa hiyo unakuta mama mjamzito anapata shida, anajifungua njiani. Yametokea hayo. Kwa niaba ya wananchi wetu, wanakijiji wenzetu, tunashukuru sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, ameliona hilo. Tulikuwa tunapata shida na tulikuwa tunatamani kweli. Kwa kuwa ameamua kwa ridhaa yake, sisi tunampongeza na tunaomba mingine mitano tena, kwa sababu alichokifanya ni kikubwa, na tunaendelea kumpongeza na tunawapongeza na ninyi, kwa sababu yeye ametoa ridhaa, lakini kufanya kazi ni kitu kingine, kwa sababu nyinyi ndio mnayemsaidia ama ambaye watamsaidia wakandarasi wafanye kwa urahisi na mainjinia ili wakamilishe ile dhana yake ambayo ameidhamiria.
Kwa majina yangu naitwa Hamisi Haji, ni mwenyekiti wa kijiji cha Makyungu ambao ni kijiji jirani na miradi mingi tunafanya pamoja na kijiji cha Unyagumbi. La kwanza kabisa tumejiandaa kupokea mradi na tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. La kwanza hilo tunampongeza kwa sababu tumepata mradi mkubwa. Lakini la pili, vijana wetu watapata ajira. Vijana wako kama unavyowaangalia hawa vijana wana hamu sana na ajira. Na hata kama ajira itakuwa ni ya muda mfupi, lakini watanufaika kwa ule muda ambao mradi utakuwa unatekelezwa. Kwa la kwanza tumeupokea mradi, la pili vijana wamejipanga kwa ajili ya kufanya kazi zile ambazo zitakuwepo. Lakini bado tumejiandaa kutoa rasilimali kama mchanga, mawe na vitu vingine ambavyo vitahitajika kwenye maeneo yetu. Hapa sisi tunanunua chungwa moja 300. Ni kwa sababu tu ya usafiri. Lakini barabara ikitengenezwa tutanunua chungwa shilingi 50 au shilingi 100, ambao ni sawasawa na watu ambao wako Dar es Salaam na Morogoro. Lakini na sisi tutasafirisha mazao yetu kwa urahisi badala kusubiri walanguzi ambao wanakuja kulangua. Kwa mfano gunia la ulezi tunauza kwa 70,000 au 60,000, wao wanapeleka kule. Kwa hiyo sisi tunaweza tukauza Kenya ama Dar es Salaam kwa bei kubwa. Kwa hiyo itanufaisha mtu kwa sababu usafiri utakuwepo. Kwa hiyo mazao ambayo tunasafirisha sisi, tunazalisha viazi vitamu, tuna mihogo, tuna pamba kama walivyosema, lakini tuna mazao mengi ambayo tunalima huko. Kwa hiyo tunasubiri walanguzi. Kwa hiyo utakuta mfanyabiashara wa hapa mdogo atapata fursa ya kusafirisha mazao, lakini akipeleka mahindi, labda akapeleka mahindi Dar es Salaam, atakuja na machungwa. Lakini bado tuna uzalishaji wa kuku wa kienyeji ambao ni watamu kuliko kuku wa aina zote ndani ya nchi ya Tanzania. Tuna mbuzi, sisi ni wafugaji, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kuku, ambao mbuzi hao tunapeleka kule Dar es Salaam, tutapeleka kiurahisi na tutauza kwa bei ya Dar es Salaam badala kuuza hapa nyumbani, ambaye mbuzi ungemuuza 40,000, nikimpeleka Dar es Salaam nitauza 80,000. Kwa uchumi wa watu wa Singida utapanda sana na utakuwa sana. Kwa hiyo ni fursa nyingi ambazo zitapatikana kutokana na barabara hii.
Jina langu naitwa Pascal Marceli, ni katibu wa CCM kata ya Makiungu. Kwanza nimpongeze Mama Samia kwa kazi anayoifanya hii. Na naomba tu niseme kwamba apate hizi salamu kwa niaba ya watu wa Makiungu na Unyaghumpi. Kwa sababu hii barabara ikishafunguliwa, kwanza inaenda moja kwa moja mpaka Tanga ambapo pia kuna bandari pale. Itarahisisha bidhaa kutoka Tanga moja kwa moja mpaka hapa Makiungu na kuelekea na mahali kwingine. Lakini pia wasafiri wanaotoka Makiungu kwenda Dar es Salaam wanazunguka sana njia ya Manyoni mpaka Dodoma, ni mbali sana. Kwa hiyo ikiwa ni shortcut ya hapa, wananchi wetu wanaweza kusafiri na kufika mapema zaidi. Lakini mimi nasema kwamba hili kwanza ni faraja kubwa sana kwa watu wa maeneo ya hapa, wala sio Makiungu tu, ni mpaka na maeneo yote mpaka kule Kondoa na mahali kwingine. Kwa nimpongeze sana Mama Samia, lakini pia niwapongeze wabunge wetu kwa sababu pia wamepiga kelele sana pale bungeni, wamesemea hii barabara, lakini leo ndio tunaanza kuona matunda yake. Tuwapongeze sana wale viongozi wetu, waendelee kufanya hivyo, lakini zaidi ya yote Mungu awabariki, basi Mungu awape maisha marefu. Mama Samia tutampa tena mingine mitano bila mashaka.
Mama Samia kama mnamsema amefanya vizuri sana, nimpongeze sana, nilimwangalia na macho yangu kabisa. Nina bahati sana, nilitokea hivi sijui kama nyinyi mko hapa. Nilishukuru sana, maona tusikilize hata sie wazee.
Kwa jina naitwa James Salanga. Mpaka sasa hivi mmetupa mwangaza kidogo wa kuwekewa barabara lami. Sisi tunashukuru sana watu wa Singida, na sisi wengine wasafirishaji, yani makastama wetu wanaotutembeza na magari hapa wanapata tabu magari kuharibika kila siku, lakini lami ikitengenezwa tutapata tena magari mengine ya kiufasaha kama vile haisi. Tutabadilisha miundombinu hata ya usafiri. Tunamshukuru sana mama kwa kuliangalia hilo.
Kwa jina naitwa Isa Athumani, ni mwenyeji wa kijiji cha Kinyamisindo mpakani mwa wilaya ya Ikungi na Chemba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu mradi wa barabara kutufikia, na tunafikiri sisi vijana kama wa eneo hili tunawaombea kila la heri na kuwakaribisha ili ingalau na sisi tupate hata riziki kama ajira za vijana. Tunaahidi kutunza mali zozote ambazo zinatuletea manufaa katika hii barabara hii. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na wakandarasi. Kwa hiyo kila la heri tunawatakia, tutakuwa na ushirikiano wote. Matarajio yetu kwa hii barabara itatuletea manufaa, manake usafiri ni wa shida na changamoto hata za kiuchumi, yani ni tatizo. Kwa mfano sisi ni wafugaji, wakulima, mazao yetu yanaweza yakawa yanasafiri kwa haraka.
Kwa jina anaitwa Fatuma Idi Mrimi. Wakati tunatoka hapa tukipata ujauzito, ya tunaambiwa tufuate huduma mpaka kwa Mtoro. Kwa Mtoro tunaona ni mbali, bora tuende Makiungu. Tukifika Makiungu ni huduma inakuwa ina wepesi fulani na nauli pia ni nafuu. Kwa hiyo hapa tukipata lami, tunaomba tuhudumiwe vizuri, tukiletewa maendeleo yetu tunashukuru sana.